Monsinyori Deogratias Hukumu Mbiku alisisitiza katika swala zima la uwajibikaji, lakini pia kwenda na muda. Kwenda na muda ndio kilikuwa kitu cha kwanza katika maisha yake. Alipenda sana kwenda na muda, na hicho ndio kilichotufanya hata watu wengi tukampenda na hata kuweza kumsogelea na kukaa naye kwa ukaribu. Lakini pia Father Mbiku katika swala zima la maisha kiujumla, kitu ambacho kwa upande wangu na kwa watu wengine na hakika wamejifunza ni uwajibikaji, kufanya kazi kwa shauku na kufanya kazi kwa utii. Kwa kweli Father Mbiku alikuwa ni mtii. Alikuwa anafanya kazi zake kwa utii. Unamwona kabisa huyu ni mtii wa Kristo, na kweli alikuwa anamtii Kristo. Alikuwa anafuata sheria za Kikristo, za Kikatoliki, mpaka na sisi wenyewe tulikuwa tunavutiwa. Yaani akiingia kwenye ibada, ukienda kwenye ile kunyanyua kikombe cha divai pale, kwa jinsi alivyokuwa anatabasamu na ile Ekaristi, kwa kweli kwa mtu ambaye alimfuatilia labda aligundua pia, lakini mimi hicho kitu nilikigundua katika misa zake zote. Father Mbiku alikuwa akinyanyua Ekaristi takatifu na kile kikombe cha divai, alikuwa anatabasamu. Yaani alikuwa anatabasamu mpaka wewe mwenyewe Mkristo unafeel kwamba pale yupo Kristo. Yaani unafeel kabisa yule aliyeshikwa pale ni Kristo. Kwa kweli Father Mbiku alikuwa ni father ambaye hata kwenye ibada zake, mahubiri yake, yani ulikuwa ukosi mtu amekuja na notebook hapa na kalamu. Watu wengi walikuwa wanakuja na notebook na kalamu kwa sababu mahubiri yake tu yalikuwa yanakuwezesha muumini unayefuata sheria za Mungu kuyaishi mapenzi ya Mungu.
Jirani, ipe nafsi yako tumaini. 2021 tuwe pamoja zaidi.